Angebaki na huu msimamo huyu. Hana huu msimamo, alibadilika. Sasa alibadilika nini? Wala hufahamu hata. Niambie katika hiyo video yangu umeona na kitu gani ambacho nimekipinga? Kitu kimoja tunaambia. Ya subhanallah. Vijana Allah waongoze wallahi. Ndio hapa. Kwa hiyo ni maneno makali, lakini maneno makali tunatumia kwenye kundi fulani. Tuko tukataza sisi kutumia maneno makali kwa alim ambaye anadhaniwa khair. Wewe unamuita alim fulani kalb, mbwa. Hiyo ndio tunakataa sisi. Qawluhu wa aisa fi riwayati al-Kushmahaini wal-Aswili wa yaisa biya'aini tahtaniyataini wa huma bima'na qanita wal-awwal maqlub min ath-thani. Au qanata wa huwa bima'na qanata. Hirakla akawa amekata tamaa kwamba hawa jamaa hawataamini. Dakika zetu zimekwisha, hatutamaliza faida zetu hizo, lakini tunaweza tukaingia kwenye faida ya mwisho mwisho. Tusimamie hapo, kisha darasa la mwisho litakuwa ni lingine insha Allah kuhusu hichi kisa. Faida ya 65 ilikuwa ni mtu ukiacha kitu kwa sababu ya Allah, Allah atakupa bora kuliko chenyewe. Ukiacha kitu kwa sababu ya Allah, Allah atakupa bora kuliko chenyewe. Min al-iman ay min imanihim lima adharuhu wa min imanihi li'annahu shahha bimulkihi kama qaddamna wa kana yuhibbu an yuti'uhu fayastamiru mulkuhu wa yaslamu biislamihim. Hirakl akawa alikata tamaa kwamba hawa jamaa hawataamini, nimeshawafanyisha mkutano tena nimefanyia siasa nzuri, akawa alikata tamaa kwamba hawataamini, na wangeamini ufalme wao ungebakia maskini. Wallahi ni kweli, kuna wakati wewe unamtakia mtu kizuri, we sheikh unamfikisha mtu jambo wallahi ili zuri, wallahi kufanyia beef ana, wallahi inatokea sana. Mimi kuna watu ambao nimeenda nikawalingania jambo, ni kundi fulani lilikuwa limeniitisha, likanikaribisha sehemu, nikakaribia, nikamwambia bwana jambo fulani ni kosa, tulibadilisha. Wallahi wakaniwekea beef, tunagawanyika vipande viwili. La ilaha illa Allah. Wanadamu ni maajabu kweli. Mtu unatakia kheri wanakuwekea beef. Hirakl anawatakia kheri, jamani, silimuni, muaminini huyu mtume, wallahi ufalme wenu wa Roma mtabakia milele. Wanamkatalia. Fama aisa min al-iman illa bisharti alladhi aradahu wa illa faqad kana qadiran ala an yafirra anhum wa yatruka mulkahu raghbatan fima inda Allah wallahu almuwaffiq. Lakini sasa tatizo la Hirakl, badili ya kuwatenga, washakataa, wanakataa kuamini. Ushafanya siasa nzuri, sasa utaendelea kuwa nao? Ibn Hajar anamnasihi, kana qadiran ala an yafirra minhum, alikuwa na uwezo wa kuwakimbia. Wayatruka mulkahu, naam, angebakia pale kwenye ufalme wangemuua, aache ule ufalme. Raghbatan fima inda Allah, kwa kutegemea yako kwa Allah. Man taraka shay'an lillah awadahu khairan min, ukiacha kitu kwa sababu ya Mola atakupa bora kuliko chenyewe. Sheikh, hii kaida ichukue wallahi. Ndio na mimi nimefanya wale jamaa, nikamwambia wallahi, kama mtaki kuchukua hii ni haki, mtaki kuichukua mimi nakuacheni. Siku moja nikaenda sehemu tukaambia bana, nasikia umegawa watu bana Sheikh, unafanya watu wanakuwa kundi mbili, mimi huyu nafanya watu kuwa kundi mbili mimi. Allahu akbar. Mnanisifu mkiambia nigawa watu kwa watu wa kundi mbili, mnanisifu kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kisa alimwambia tele gawa watu, kwa sababu watu lazima pawe kundi mbili, kundi alitaki haki, ukifikisha ile haki lazima kundi zitakuwa mbili, utaki usitaki. Walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan an i'budu Allah fa idha hum fariqan yakhtasimun. Tumemtuma walaqad arsalna ila thamud akhahum salih, tumemtuma Salih kwa Thamud, alikuwa anakuja kuambia wamwabudu Allah, zikawa kundi mbili zinagombana. Ndio hiyo ndio sira, hiyo ni sira ya kila nafasi. Ukifikisha haki, pata kuwepo kundi ambalo halitaki haki, na mara nyingi kundi lililosiyotaka haki inakuwa ni kundi lenye nguvu, kundi ambalo ndio linashikilia zimama alhukm, mikaba ya hukumu, ndio linakuwa halitakagi haki. Sasa na lile kundi linakuwa mapinzanio yake na mafukuzano yake na ubabe wake na ukorofi wake unakuwa ni mkali sana. Nini? Ili tu wewe mfanya dawa upate stress kwao. Hivi kweli wa Roma wangesilimu, mtume angepata stress tena? Ile umra Umra ya kulipa Mtume swalla sallam haingetokea tena, wangesilimu wa Roma. Vita ya Maka haingetokea tena, wangesilimu wa Roma. Fujo za Wayahudi zilikuwa zimeishia mbali, wangesilimu wa Roma. Waarabu wote wangenyenyekea, watake wasitake, kwa sababu wamesilimu mababe wa ulimwengu. Lakini Allah kwa hikma zake akataka mtume asufiri mpaka atakapokufa, apambane mpaka atakapokufa. Wale wafuasi wa Roma wakakataa kusilimu. Hiyo ndio desturi ya Allah. Ukiwa mtu wa haki lazima akuwekee wapinzani wenye nguvu. Wewe tazama hata katika mambo ya kidunia, mechi kali ni mechi gani ambayo hii timu wapinzani wake wako kama yenyewe, ndio mechi inajaa watu shekhe. Mafilamu ni hivyo, na ndio Allah akatuambia kwenye Qur'ani akasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Hivyo ndio kisi tunamjalia kila mtume maadui wa kishaitani na kijini, wanapuliziana wao kwa wao, na tungelitaka hawangefanya hivyo. Shekhe, mtume angekuwa anafikisha dawa imetandikwa na maua kama bibi harusi, mama harusi, unajendea zako dawa ingekuwa mama harusi, baba harusi, wanakupigia ngoma rika. Lakini Allah anasema wala shaa rabbuka ma faalu. Allah angetaka ndio ingekuwa hivyo, lakini Allah hataki hivyo. Allah anataka upate stress. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, lazima upate adui kwenye dawa, lazima upate mwenye atakupinga, tena atakuwa na nguvu kweli. Yani makadara, ndugu yangu. Qawluhu anifan ay qariban wa huwa mansub ala alhal. Tukimalizia, faqad ra'aytu zada fi tafsir faqad ra'aytu minkum alladhi ahbabtu. Herakl akawa aliwadanganya hivyo, akasema jamani, mimi sikuwaitisheni eti kwa maanisha kenaika kama Muhammad ni mtume. Mimi sikwambieni mpe bai'i Muhammad mkubali kama ni mtume, kama mimi nimemwamini. Mimi cha nataka kwenu, nataka nione kwamba dini yenu, nilikuwa nataka niwapeni mtihani, dini yenu mmeishikilia kweli, mmeamini kweli? Ningeona tu mnaregea regea tu, nawaambia bwana, mpeni bai huyu mtume, mkubali huyu mtume, mkakataa kumkubali au mkakubali mkamkubali nyote, ningewaueni nyote. Kana kama Herakla anasema ningewaueni nyote, nyinyi sio wafuasi wa dini hii ya wazee wetu wa ukweli nyinyi. Nilikuwa niwapimeni. Ilikuwa ni mtihani, ni fitna. Nimekaa na akili yangu baada ya kumaliza kitabu cha Laftatul Kabid, nasaha za Ibn Jauzi kwa mwanaye, kitabu alikianzilisha ambaye iko na fadhila alfadlu yaudu ilaihi, ustadhi wetu mpendwa, rafiki yetu, mwanafunzi mwenzetu Abu Juma hafidhahu Allah wa raahu wa saddada khutahu wa rafaa qadrahu wa sha'nahu, Allah muhifadhi amlinde, arufaishe kadiri yake na habari zake. Hichi kitabu tumekimaliza, nilikuwa nasema nitaingia kwenye kitabu hichi cha Aqida Alwasitiyya. Afwan, nishazoea kitabu Aqida Alwasitiyya kwenye ndimi yangu mpaka kimezagaa. Paka kitabu kingine tutakisoma hichi ndio nipangilie Alwajiz fi Aqidati Salafi Salih Al-Sunnati wal Jamaa. Hichi kitabu ndio tutakianza kukisoma inshallah kwenye aqida, nafasi ya kitabu cha Ibn Jauzi, kwa sababu ya kupiga jeki Aqida Alwasitiyya kwa wale wanafunzi wenye wanaambia kitabu Aqida Alwasitiyya ni kigumu tukielewe. Hichi ndio kitasababisha waelewe, ni aqida za sunna tu. Lakini katika dhakira nimepitiwa, ningeanza na ule muhadhara wa Sheikh Suleiman Ruhail wa kuhusu njia za fitna 27. Hii nilikuwa naahidi sana, nikaona acha nianzishe hizo fitna, maana kwa leo fitna zimezagaa, kupona fitna inaomba kila siku uwe kwenye mawaidha. Nitaanzisha kitabu ni kidogo, tutakimaliza mapema insha Allah, hakina karatasi nyingi. Kikiisha hizo ndio tunaingia kwenye Aqida Alwasitiyya. Sidhani kama kitafika kitafanya hata miezi mitatu kitabu hicho, na mitatu ni mingi, unaweza kufanya mwezi mmoja au miezi miwili insha Allah. Kwa kifupi, Herakla akawadanganya, mimi nimekuitisheni kufanyisha mkutano muamini huyu mtume kwa kukupimeni, kwa kupeni fitna. Wala tahsabanna alladhina zalamu, wala tahsabanna alladhina zalamu. Katika aya Allah anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni fitna haiwapati waovu tu na wacha Mungu na wapati. Allah tabaraka taala anataka mtu kifanya dawa uwe kama jinsi alivyosema, usiingie katika hii kauli Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnata nnasi ka'adhabillah. Kuna watu wanasema sisi ndio maduati, sisi wa haki, wakiwaudhi kwa sababu ya Allah wanafanya fitna ya watu kana kwamba ni adhabu. Yani kuna mtu kimuuzi tu kidogo anapotea, anakosekana, yani anayayuka kana kwamba ni jabalu thalji talasha hinama ra'anat shamsu bi'ainaiha wa dhaba, mlima wa barafu umefika unayayuka pindi ulipo jua lilipojitokeza. Kwa watu wakuwa hivyo Sheikh. Una mtu anakuwa kifua kipana, mashallah, anajitahidi katika mambo ya da'wa, mambo labda ya kusomesha, mambo ya nini, lakini ukimuuzi kidogo anapotea, hayuko, anakuwa kama mlima wa barafu. Umeona jua. Kwa hiyo Herakl akawadanganya, bana, mimi nitaka nikupimeni, je, mmeshikilia dini ya baba zenu kwa ukweli? Ndio nikakwambia muaminieni mtume, mpeni bai'i. Lakini hivi mmekataa, inaonekana kwamba mna imani kweli ya ukweli, mimi nawakubalini. Unaona Herakl ujanja wake ili wasimuue, akakubali kutanguliza dunia akaacha akhira. Ulaika alladhina ishtarau alhayata ad-dunya bil akhirah, hawa ndio ambao wamenunua maisha ya dunia wakaacha akhira. Herakl, wewe ungesilimu, huenda huyo ufalme Mungu angekurudishia, ungekimbia kule kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimya kimya, ukasilimu zako, ungekuwa katika wafuasi wa Mtume, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi kweli Roma ingekuja kuchukua pale? Wallahi haingeweza kuchukua Roma, haingeweza, pamoja na ubabe wake na nguvu zake zote, na pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kipindi alikuwa hajakuwa na nguvu, watu wa Maka wanamsumbua, hawangeweza kuja kuchukua. Na kwa ushahidi ni vita ya Tabuk, na wao umeshiriki, na vita ya Mu'ta mmeshiriki nyinyi wa Roma, mmekuja kundi za watu 300,000 kama jinsi ilivyoandikwa kwenye sira, 300,000 wa Roma wanakuja kupigana maswahaba wangapi? Sheikh, kama takuwa nimekumbuka vizuri, kama 3,000. Sikiliza hiyo tofauti Sheikh, 300,000 na 3,000, vita ya watu 300,000 3,000, ya farq kubwa kubwa sana, lakini hawakuweza kuwababaisha. Waliua tu viongozi wa Islamu, wakamuua Zaid bin Thabit, wakamuua ammi yake Mtume Jaafar bin Abi Talib, wakamuua na mshairi wa Mtume swalla salam Abdullah bin Rawaha. Lakini Khalid akabuka saifu min suyufillah, upanga, jina la upanga katika mapanga ya Allah, kwa sababu ya vita akaokoa jeshi la Kiislamu. Mtume akasema saifu min suyufillah, huyu ni mpanga katika upanga wa Allah. Ndipo jina likapangwa hivyo la Khalid, Mtume akampanga likazagaa, akapata sifa kubwa, angeweza kuchukuliwa. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, fikisha haki, usikose tu ile siasa ya kidini eh? Lakini ukiona hapa siasa, hapa hakuna siasa, hapa ni haki. Wewe fikisha haki jinsi ilivyo, jende zako mbele. Atakwambia uende kutukana mashehe, uende kutukana watu wakubwa katika mji, uende kutukana watu waheshimiwa, wao watakufukuza. Wewe fikisha ile haki, usishindwe kufikisha ile haki, lakini kwa njia ile nzuri. Unapuliza unakula, unapuliza unakula. Watukufu wa Islam, tuishie darasa la leo hapo, tuache maswali madogo karibuni. Wallahu aalam, wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad.